Ambao ni wafuasi wake na kanisa nzima, tuone fahari kweli kutukuza msalaba wa Kristo, tuone fahari kuubeba msalaba wa Kristo, lakini hasa tumuombe yeye atusaidie tutambue msalaba wa kweli wa kubeba katika maisha yetu kama Wakristo, ili tuonje manufaa yake tunapofika nao Kalvari. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi,
Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu. Siku zile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri? Hapana maji na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma. Watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akawaambia Musa, jifanyieni nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Mungu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu Kristo alikuwa nyuma namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. E Kristo, tunakuabudu na kukutukuza kwa kuwa umeikomboa dunia kwa msalaba wako. Msalaba, chombo ambacho katika historia ilikuwa ni kwa ajili ya kuaibisha, kukunyanyua juu ili uonekane ulivyo waovyo, ili uweze kudhalilishwa vizuri, ili uweze kuchekwa sana kwamba wewe hufai kwa lolote, kwa sababu unakwenda kinyume na taratibu, unakwenda kinyume na sheria, unakwenda kinyume na jamii. Kumbe tunaanza sasa kutazama kwa namna tofauti kwamba kati ya wengi ambao waliinuliwa ili waaibike, wapo ambao waliinuliwa wakaaibishwa kwa kuonewa. Na kwa sababu wainuaji hawa walizoea vibaya, basi wakafanya kosa lingine kubwa, wakamuinua mmoja ili wamwaibishe, kumbe hawakujua kwamba wanamtukuza. Huyu ndiye aliyebadili mtazamo, muono wa msalaba ukaonekana sasa ni chombo cha kutukuka, chombo cha ufahari kwake yeye aliyeinuliwa na kwa wafuasi wake wote. Msalaba sasa ni alama ya ukombozi wetu sisi wa Kristo, na wote tunaalikwa na tunawaalika na wengine wa utazame msalaba wa Kristo. Ndugu zetu Wayahudi kama binadamu wengine wakiwa safarini kuelekea nchi ya ahadi, wanakumbana na magumu njiani, na kama tulivyo sisi wengine pia, Kwamba tunakumbuka au tunatoa nafasi kwa Mungu pale tunapopata shida. Na bahati mbaya sana, nafasi hiyo tunayompa sio ya kumpa utukufu, ni kumlalamikia, kumnung'unikia. Tunapokuwa katika furaha tunashangilia tu na kubaki kujisifu kwamba tuna uwezo sana, tuna juhudi sana, sisi ni maarufu sana. Alafu uchungu unapokuja ndipo nafasi ya Mungu inapotokea kwa binadamu. Sio kusema asante, sio kusema e Mungu nakutukuza, e Mungu nakushukuru mpaka hapa nilipo, ni malalamiko na manunguniko. Ndiyo yaliyokuta ndugu zetu wa Israeli. Sasa kwa sababu walikosa shukrani kwa Mungu, adhabu iliwajia. Wakatokea nyoka, wakaanza kuwauma, nyoka wenye sumu, sumu kali. Ni bahati sana kwamba waligundua kuwa mahangaiko hayo, mateso hayo ni matokeo ya kukengeuka kwao, kukosa shukrani kwa Mungu, kutotambua ukuu wa Mungu katika maisha yao. Wakaamua kuomba msamaha, wala walikuwa ni hatua nzuri. Na Musa anapowaombea msamaha, Mungu anamwagiza atengeneze nyoka mwingine, nyoka ambaye si kama wale wengine. Huyu ni nyoka wa shaba, afu autundike juu ya mti. Na wanaalikwa kwamba atakayeumwa na nyoka, iwe ni kwa uzembe, iwe ni kwa bahati mbaya, aende akamtazama ile nyoka, ile sumu itatoka. Tungeweza pengine kuwa na maswali mengi kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa, kuondoa kabisa nyoka hawa wasiwadhuru wa Israeli, na bahati kwamba wameomba msamaha. Sasa mbona aliwaacha tena? Kwa nini hakuamua kuwatoa baada ya kuomba msamaha kwamba sasa hamtaumwa tena, muendelee na safari? Ilikuwa ni kipimo kikubwa sana kwa binadamu na kiburi chake, kwamba nyoka wapo na wataendelea kuwepo, alafu itatokea unaumwa, na ukiumwa sasa ni hatua kubwa kwako ubaki na sumu ufe, au usogelee mti umtazame ile nyoka wa shaba uweze kupona. Ni mtihani kwa binadamu ambaye tangu enzi za Adamu amekuwa na kiburi, hata katika kupoteza uhai wake. Anashindwa kukumbuka kwamba hapa nipo kwenye maumivu, nipo kwenye mateso ambayo hayatanisaidia mimi kukutana na Mungu. Mateso haya yanaweza yakaondoka, sumu hii inaweza ikatoka, ili mimi nibaki salama, nibaki kuwa hai. Binadamu wengi tunabaki na masumu hayo ambayo yanatudhuru na ni kwa hasara yetu sisi. Nyoka huyo aliyeinuliwa, walioumwa kwa hakika na kwenda kumtazama walipona, na wale ambao walibaki na kiburi chao wakabaki na sumu yao walipoteza maisha. Ndugu zangu, katika nafasi hii ya kuadhimisha msalaba, tangu tulipoanza ziara hii katika parokia yetu hapo juzi, ni nafasi ya pekee kwetu sisi kutafakari, hasa katika safari yetu ya imani, kutambua ukuu wa Mungu, yote ambayo ametutendea katika maisha yetu, mtu mmoja mmoja, wanafamilia na jamii ya waamini wote kwa ujumla. Tujifunze kushukuru. Lakini pia tukitambua kuwa tupo katika dunia ambayo imejaa mambo ya ajabu, njia sio safi, na pengine inatokea hatuoni nyoka yuko wapi au nyoka wako wapi, inatokea tunakanyaga kwa bahati mbaya na tunaumwa kwa uzembe au kwa bahati mbaya. Lakini cha msingi ni kutambua kwamba mimi hapa nilipo kuna sumu imeniingia kwa kutaka au kwa kutokutaka. Ndio maana mwanzoni mwa ibada tunapokiri tunasema kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo.
Haya yote yanatokea kwetu kwa uzembe, ila pia hata kwa bahati mbaya, sababu matope kama matope yanaweza kukurukia tu. Unaenda unatembea, unakanyaga vibaya, ulikuwa huoni vizuri, macho yana matatizo, pengine hata kwa kurushiwa tu, lakini lazima utambue kwamba matope lazima yaondoke, lazima yatoke. Sasa ni juu yetu sisi kutambua katika safari ya maisha yetu ya kiimani kwamba kuna hatari hizo ambazo tunakumbana nazo, lakini pia kuwa na utulivu kutafakari juu ya ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Sasa ni mtihani mkubwa wa kutambua msalaba wa kuubeba katika maisha yetu, kila mmoja binafsi, kwamba nina msalaba gani mimi? Huu msalaba ni wa Kristo? Huu msalaba unanipeleka kwenye utukufu au unanipoteza tu bure? Nitafika pale ambapo nimeambiwa nifike, alafu nagundua kwamba mabega yangu yamevunjika, nimechubuka, nimechoka, lakini nibeba msalaba ambao sio msalaba wa Kristo. Lakini pia jukumu la kuwasaidia wengine kubeba misalaba, ila tena kuwasaidia kubeba msalaba wa Kristo. Sio kila msalaba tu anaobeba na mimi naungana naye kuubeba. Tutachubuka wote, tutapotea wote, tutaumia wote, alafu tutamwambia mmepoteza muda wenu na nguvu zenu bure. Na kama yeye alivyoanguka pia kwa kuchoshwa nao, tuombe msaada wake, tuinuke na kusonga mbele, kwa sababu tunautafuta utukufu. Tunafurahishwa na kule tunakoelekea, kwamba nitakapofika pale ni furaha kubwa kwangu, ni fahari kwangu, nitatukuka na mimi Kristo ataniinua. Sasa yeye ambaye alitukuka kwa sababu ya kufikisha msalaba Kalvarini. Ni miaka mingi sasa ya imani yetu, miaka 125 sio kitu kidogo. Tulipaswa sasa kuwa tumeshatambua kuwa watetezi wa imani, wahubiri wa ukweli wa Kristo, kuhubiri kweli kweli popote. Sisi kama Wakristo wa Katoliki, watetezi kweli kweli, kuwa tayari kutetea imani yetu, kuwa tayari kabisa hata kupoteza maisha kwa ajili ya kutetea imani ya Kikristo katika ndoa zetu, katika wito wetu, katika nafasi zetu mbalimbali za kiutendaji, kwamba mimi nipo hapa nafanya kazi nipate mshahara, nipo hapa nafanya kazi nifanikiwe katika maisha, lakini nipo hapa bila kusahau kwamba mimi ni Mkristo, na katika nafasi hii naweza kukumbana na mambo ambayo yananielekeza mahali ambako ni tofauti na imani yangu. Naanza kubebeshwa msalaba ambao hauna Kristo. Hapo ndipo tunapoanza sasa usaliti wa kumgeuka Yesu na msaliti Kristo. Ilikuwa katika miaka hii sasa familia zetu ziwe zimepiga hatua kubwa kwamba hakuna Mkatoliki wa kubabaishwa kwa lolote, kwa pesa wala kwa cheo. Tunasoma habari za watakatifu ambao walikuwa tayari kwa lolote, kwamba unauawa, tunakuua. Anasema nyinyi uweni tu, mniue kama ndiyo furaha yenu, lakini mimi siwezi kwenda kinyume na mapenzi ya Yesu Kristo. Sasa ni Wakristo wa Katoliki, lakini bado tunakuta kwamba kabila letu lina thamani sana kuliko imani yetu. Ni Mkristo Mkatoliki kwamba rangi yangu ina nafasi kubwa kuliko imani yangu. Chama changu cha siasa kina nafasi kubwa kuliko imani yangu. Kwa tuko tayari hata kukufuru msalaba, kukufuru imani yangu, kwa sababu natetea familia yangu, natetea kabila langu, natetea jinsia yangu, natetea kabila langu, natetea chama changu, Kikubwa tu mimi nitetee, hata kama tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunashuhudia mambo yakiendelea duniani. Mtu kwa sababu anawaza tu pesa, yuko tayari kabisa kufanya lolote. Anaenda kusali, lakini amemwoa mwanaume mwenzake. Amevaa hata msalaba, lakini ameoa mwanamke mwenzake. Sasa sisi Wakristo ambao tumepokea imani na tunaona kwamba tuna ukomavu, tunaelewa kweli msalaba wa Kristo, tubebe msalaba, tuutetee msalaba, tuufikishe pale Kalvarini ili tusulubiwe kabisa na tuseme yametimia mapenzi ya Mungu, kwa sababu hatumsaliti Mungu. Tuache kumsaliti Kristo kwa sababu ya dunia. Tusimsaliti Mungu wetu mwema ambaye anatupenda sana, ametuumba. Tutulie, tutafakari, sio tu katika kuingia matatizoni ndio tumkumbuke. Wakati wote tujipe muda. Tujipe muda tujiulize, tangu tulikotoka Misri kwetu, tulivyovuka bahari ya Shamu, tulivyosafiri tukafika sehemu, bado katika maisha kuna changamoto mbalimbali. Tuzitazame, tumwambie Mungu asante, walau mpaka hapa tulipofika tunakutukuza wewe. Lakini kama Yesu anavyotufundisha, tuseme kikombe hiki kiniepuke, kituepuke, si kama tunavyotaka sisi, ila mapenzi yako wewe Mungu yatimie. Wakristo wa Katoliki, tutetee imani yetu. Tutetee imani yetu popote tunapokuwepo, katika nafasi yoyote ambayo tupo. Tusimame kidete. Popote unapofanya kazi, baki Mkatoliki. Inasikitisha kwamba watu wanaingia katika matatizo mazito, watu wako kwenye mahangaiko, na mtu unaona, unashuhudia, unakaa kimya kwa sababu unaogopa, kwa sababu kuna vitisho, lakini unajua kabisa ukweli ni huu hapa, huu ndio ukweli, unaelewa mbele ya Mungu ukweli ni huu hapa. Mimi naanza kugeuka geuka, natazama pembeni nione kama ananiona wa kunifanya nipoteze kazi, wa kunifanya nisipate hela, asinisikie. Kwa hiyo sipo tayari kutetea, lakini Dominika naenda kanisani, naenda kusali, ni kumchezea Kristo, ni kuchezea mateso yake ambayo aliyapata kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Sisi sasa ni Petro wengine ambao Kristo anatuambia unakwenda wapi? Rudi kaupokee msalaba na wewe uteseke. Rudi na wewe pokea msalaba, ujitoe, utoe sadaka yako. Tunaikimbia misalaba, alafu tunakimbilia miti tu fulani ambayo haina msaada kwetu. Tusingoje hatua ya kukata tamaa, hatua ya kuwa katika hali ngumu, ndipo tunapomkumbuka Mungu. E Mungu, nimekukosea nini mimi? E Mungu, kwa nini unanifanyia hivi? Lakini bila kukumbuka yale ambayo mimi nimemfanyia Mungu, yale sikumbuki. Tuombe sana msaada wake na tujitathmini sana kwamba katika nafasi hii mimi baba, mimi mama, napaswa kuwa mwalimu wa kuisaidia familia yangu, kuisaidia jamii, kuleta ukombozi, kumtambua Kristo. Kristo Mkatoliki, una watoto waliobatizwa wanamsubiri katekista awafundishe kwa jina la Baba kanisani kwa mafundisho. Juhudi kubwa ni kuandaa sherehe za komunyo ya kwanza, kipaimara, sherehe kubwa sana, lakini mtoto hajui hata kwa jina la Baba, anaenda kujifunza kwa katekista. Mkristo Mkatoliki, mtoto baba yetu Salamu Maria anaenda kujifunza kwenye shirika la kipapa, kwa sababu nyumbani hatusali. Mkristo Mkatoliki, Biblia ya shilingi 20,000 anasema gharama, lakini ana simu ya shilingi 500,000. Mkristo Mkatoliki anasema Biblia ni gharama, lakini Ana TV set ya shilingi 700,000, ila Biblia ya shilingi 20,000 ni gharama mno. Sasa matokeo yake tumekuwa na jamii ya ajabu, kwa sababu hata watoto hawajali, wanajifunza kwa wazazi, wanaangalia wazazi wasipojali mambo matakatifu. Kuta za nyumba zimezunguka picha za wasanii wa muziki, tumebandika picha za wachezaji wa mpira kwenye nyumba zetu. Hakuna picha ya watakatifu kwenye nyumba za Wakristo wengi. Picha ya mwanamuziki fulani, picha ya msanii fulani amevaa kisketi kimenyanyuka. Hakuna picha wala tu hata msalaba tu kwenye ukuta wa Mkristo Mkatoliki. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, anakuwa, anageuka kwenye kuta zetu zina wasanii wa muziki, picha za bendera za vyama vyetu vya siasa, unageuka huku picha za kina Snura, za kina Diamond, na mtoto anakuwa hivyo hivyo. Hakuna Biblia, hakuna kitabu chochote cha dini nyumbani. Tumejaza tu makatiba ya vyama vyetu, tumejaza ma DVD ya miziki ya kizazi kipya, na watoto wanakuwa wakiona hivyo hivyo, alafu baadaye sasa wanaharibika zaidi. Bila shaka sababu wanajifunza kwetu, wataharibika zaidi. Alafu tunaanza kunung'unika wanapotupuuza, wanapotudharau sisi wazazi. Alafu nasema watoto wa siku hizi, na wao wanasema wazazi wa siku hizi. Sasa bila shaka wanasoma historia ya wazazi wa zamani walipokuwa, alafu wanafananisha, mume naye anaona sasa yeye atashusha zaidi. Sababu baba yake alimuona alikuwa anashusha, yeye anatafuta mbinu mpya na yeye anashusha chini zaidi. Binti atajifunza, anamwangalia mama yake alivyovaa, alafu atajiuliza kwa mama yake, na mama yake atamueleza umuhimu wa kuvaa kisketi kilichopanda sana juu, kwamba anataka tuwasaidie watu watambue kwamba wao una mapaja, sababu wengine hawajui. Sasa tunakwenda vizazi kwa vizazi, kama walivyoimba watoto kwamba tusishangae dunia siku inazokuja viwanda vya nguo vitafungwa, sababu hatunaona umuhimu wa kuvaa. Sio natania mimi mara nyingi nasema mtu ananunua likitenge likubwa pisi tatu, alafu anashona kasketi kafupi, alafu likitenge likubwa lililobaki anaweka begani, alafu huku kuna ninginia tu hivyo. Sasa tulee watoto wetu wakuwe Kikristo, wakuwe Kikatoliki. Wanapoendelea kujifunza katika jamii zetu na hali ilivyo sasa hivi, ndivyo wanavyozidi kumkengeuka Kristo. Tutawasaidia sana wawe wasomi, tutawasaidia wawe na akili sana na madigrii, lakini bila nafasi ya Kristo katika maisha yao, Ukristo wao ni bure, kwa sababu hawa ndio watakao kuwa viongozi wetu baadaye. Na kwa sababu hatujawalea katika kuwaza na kuthamini utu, watakuwa viongozi wa ovyo ambao hawathamini utu. Watu watalia, watapiga kelele, wenyewe hawajali. Kikubwa tu wamepata hela, watanunua magari ya kifahari, watajenga majumba ya kifahari. Bahati mbaya kama naingia sababu ni wa kabila langu, sababu ni wa chama changu, hata awe wa ovyo ovyo ataingia tu, na ametoka kwenye familia hii. Huyu anakuja kuwa sasa na roho hiyo ambayo sisi hatukumlisha akiwa nyumbani, kwamba kumbuke kuwa anaongoza watoto wa Mungu na yeye anasimama mahali ambapo Mwenyezi Mungu amemweka, akikumbuka kwamba amewekwa na Mungu kwa ajili ya watu na kwa ajili ya wokovu wake pia, dhamiri yake inahuika. Sasa tumewaachia watoto wetu, naacha wakuwe, na wanapoondoka kwenda shuleni, mwanangu kazana kusoma, mwanangu kazana kusoma. Na ripoti nyingi zinazotoka shuleni zimeandikwa marks, sio? Nitumie matokeo yake, nitumie matokeo yake. Ila kujiuliza mwanangu anaendeleaje, hatuna muda. Ndio maana sasa wazazi wengi, mtoto wa hovyo Mwalimu akisema sasa, mwanangu mimi hayuko hivyo, mimi mwanangu hayuko hivyo, hayuko hivyo, wewe unakaa naye wiki mbili, akirudi likizo anaenda Mbeya kwa mjomba, anakaa wiki mbili, anaenda kwa dada Njombe, anakaa wiki moja, anakuja kwako, unampa hela, anaenda shuleni. Mwalimu anayekaa naye muda wote anakuambia mtoto huyo hana nidhamu. Wewe unasema mwanangu hayuko hivyo, unabishi. Kwa unamwacha aendelee na uchafu wake. Sasa tunaandaa kizazi hicho ambacho kitakuwepo kwenye jamii yetu, kizazi kisichojali Mungu, kwa sababu tumelegea katika imani, tunalegea sasa, sababu kumpuuza Mungu mwendelezo wake ni kupuuza kila kitu, ni kupuuza taratibu zote za Mungu. Kila mmoja kwa nafasi yake, kwamba ana wajibu mkubwa wa kutetea imani yake popote. Uone kwamba katika msalaba huu hapa nimeutambua ni msalaba wa Kristo, na ubeba kwa gharama yoyote, nitetee imani yangu. Tuombe neema, tuombe msaada wake Kristo atuimarishe, tusikate tamaa kwa sababu yeye anatupenda, lakini tuache kiburi, tukainue macho, tuondoe sumu zilizo mwilini mwetu. Twende, Mungu ametupa njia nyingine itakayotusaidia, ambayo ni mtihani wa kutupima kwamba je, tuna unyenyekevu? Tupo tayari kwenda kuinua macho yetu kumtazama yule nyoka atoke ndani yetu ili tuendelee na safari, au tubaki na sumu tufie njiani na kupotea kabisa. Tuendelee kuliombea jimbo letu, tuiombee parokia yetu, tuziombee familia zetu, hasa katika hatua za malezi. Tukue kweli kiimani, watoto wetu wapate msaada ili waje wawe walimu wa imani kwa miaka ijayo, kama wazee wetu walivyojitoa wakisafiri kutoka mbali kwa miguu bila kuogopa. Sisi tulikuwa tunajifungia hata usiku wa tano tu wanapita huku, hatutoki hata nje. Nashukuru hata wezi wakawa wanalala wanaogopa, lakini wanasafiri mbali kuja kutusaidia sisi tumjue Kristo. Tutapata laana kwa kutokuthamini sadaka zao. Wametoka mbali kweli, unaingia katika mazingira magumu usiozoea, katika tamaduni usizozizoea, na wengi wamepoteza maisha, wengine wamelala hapa nyuma, tunashuhudia. Sasa tusipoheshimu sadaka zao hatutapata baraka katika maisha yetu, kwamba walijitolea kutusaidia sisi tumjue Kristo, alafu tunaanza kulalamika, mbona hali iko hivi? Hali iko hivi ni matunda ya kupuuza sadaka za wale ambao wametusaidia sisi kumjua Mungu. Ni jukumu letu sasa sisi kuwa wamisionari. Kama tulikuwa na kauli mbiu miaka 4 5 iliyopita, umebatizwa unatumwa. Unabatizwa sasa na wewe unatumwa. Kila mmoja aone ni misionari wa kueneza habari njema, iwe watu wanaoitaka watu hawaitaki, wewe peleka, kawaambie mnahitaji kukombolewa. Lakini kama mimi mwenyewe sipo tayari kukombolewa, itakuwa ni ngumu kwenda kuwasaidia wenzangu. Tuendelee kusali, safari yetu bado ni ndefu, tunahitaji msaada wake Mungu. Ni safari ya hatari, kuna magumu mengi tunayokumbana nayo, lakini yasituyumbishe katika imani yetu. Tusiumbe, na kitoka tunayumba tutulie ili tusimame vizuri, tuendelee. Tukiyumba na kuanguka, tuinuke, tuendelee, kwa sababu jicho letu liko mbele tunakoelekea kushiriki utukufu wa Kristo. Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa njia ya msalaba ulifuta dhambi zetu.
Katika imani, umoja na furaha. Pokea ombi letu Baba Mungu. Kwa kufa kwako ulishinda mauti, uwape marehemu utukufu wa milele. Pokea ombi letu Baba Mungu.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho
Nitaimba ae kwa sauti na ala tamu, jina lako ae milele hata milele. Asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu. Twakushukuru e Yesu, twakushukuru sana kwa zawadi ya maisha na baraka wanikirimia, ni upendo wa ajabu ulonijalia, e Mungu wangu, nitaimba kushukuru kwa sauti na ala jina lako litukuzwe milele hata milele. Asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu, asante Yesu wangu.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, baada ya kulishwa kwa sakramenti takatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu, sisi uliotukomboa kwa mti wa msalaba, utufikishe kwenye utukufu wa ufufuko, unaishi na kutawala milele na milele.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Basi tuwapongeze wanakwaya waliotuimbia siku ya leo katika adhimisho la misa hii. Sema nia yako kwenye msalaba huu. Walitukabidhi tarehe 29, leo tarehe 31 katika parokia yetu hii umekaa siku tatu. Niombe sana tutambue sisi sote kwamba tuna jukumu hili ndani ya parokia yetu.
Yesu Kristo. Nashukuru kupewa nafasi hii. Labda mtashangaa mababa hawa kulikoni leo wanatokea hapa. Kwa kweli msalaba umetuvuta tuje hapa. Sisi ni wana parokia hii ya Nyabula. Ilitupasa tuwe mara kwa mara tunafika hapa. Sasa tuko jirani kabisa na nyumba yetu iko jirani na parokia ya Ipogoro. Ndio maana huwa mtuonioni sasa sana. Sisi ni wenzenu wa parokia hii. Kwa hoja hiyo basi mara nyingi tuko pale. Leo tumekuja hapa kushiriki kama familia ya wana Nyabula katika kusindikiza msalaba wetu, alama ya ukombozi wetu. Basi tunafurahi kuwa pamoja nanyi. Kama alivyosema kiongozi wetu, tushirikiane ili tuweze kukesha pamoja na msalaba huu ambao ni alama ya ukombozi wetu. Sema asanteni sana makamu wa paroko kwa kunikaribisha niseme machache haya. Tuzidi kushirikiana katika kazi hii ya ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo.